Shalom shalom, watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe hatua kuu tano rahisi za kujenga msingi wa imani ya kupata chochote kwa Mungu kirahisi. Je, umekuwa ni mtu ambaye unahitaji Mungu aanze kuonekana kwenye maisha yako? Je, ni mtu ambaye imani yako haikupi yale matokeo unayoyahitaji kiroho? Maandiko yanasemaje? Ukifuatilia Waibrania 11:1, Mungu mwenyewe anakuambia imani ni kuwa na uhakika na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Lakini Waibrania 10:35 mpaka 38 anakuambia hivi kwamba basi msiutupe ujasiri wenu ambao una thawabu kuu, kwa maana mnahitaji saburi ili mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Lakini Waibrania 11:6 anakuambia basi pasipo na imani haiwezi kumpendeza Mungu. Lakini Warumi 10:17 anakuambia basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Sasa mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, nataka nikufundishe hatua kuu tano ambazo zitaweza kukusaidia, hatua kuu tano za kujenga msingi wa imani. Na msingi huo ukishaujenga, ina maana utakuruhusu kupata chochote kutoka kwa Mungu. Unahitaji ndoa, unahitaji mahusiano, unahitaji biashara, unahitaji kazi. Unahitaji nini kwenye maisha yako? Unahitaji nguvu za Mungu, unahitaji Roho Mtakatifu, unahitaji utembee na neema isiyo ya kawaida. Zingatia haya mambo matano. Kitu cha kwanza kabisa, amini moyoni mwako, na hatua ya pili, tamka na kukiri kwa kinywa chako. Imani inaanzia ndani ya moyo, unakiri nini? Baada ya hapo, tamka kwa matamshi ya kuaminisha kile ambacho unakuhitaji. Ukisoma Warumi 10:9 hadi 11 anakuambia ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Kwa maana maandiko matakatifu yanasema kila mtu amwaminie hata tahayarika. Unapomaliza kuamini moyoni mwako na kuchukua hatua ya kukiri kinywani mwako, cha pili, msamehe mtu yeyote yule ambaye alikukosea. Msamehe mtu yeyote yule ambaye alikukosea. Watu wengi hapa duniani tunawabeba watu na hatuko tayari kuwasamehe. Watu wengi hapa duniani tunajikuta kwamba maisha yetu yanaishia njia panda kwa sababu kile ambacho tungeweza kukitenda mapema na kuwaachilia watu, tumejikuta tumechelewesha majibu ya Mungu. Ukisoma Marko 11:25 anakuambia nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni na mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi makosa yenu. Na hata ukisoma kitabu cha Mathayo 6 kuanzia mstari wa 14 mpaka 16 na 15, anakuonesha wazi wazi kwamba unaposamehe ndipo na wewe unasamehewa. Usiposamehe, rafiki yangu, kila wakati utaomba hadi utajikatakata na viwembe, lakini Mungu atakaa kimya. Kitu cha tatu, kataa kuwa na mashaka, hofu na wasiwasi kwenye maisha yako. Watu wengi hapa duniani tunaogopa wachawi, tunaogopa waganga, tunaogopa washirikina. Tunaishi maisha ya kuwaogopa maadui hata kuliko kumwogopa Mungu. Tunamwogopa shetani kuliko jinsi tunavyomwogopa Mungu. Sasa ukiwa unamwogopa shetani kuliko unavyomwogopa Mungu, ni hatari sana kwenye maisha yako. Kumbuka, hatujaumbiwa na moyo wa hofu na hatujaumbika kumwogopa shetani. Tunayetakiwa kumwogopa ni Mungu pekee ambaye anaweza kuangamiza mwili, roho na nafsi. Leo ukibadilika, rafiki yangu, ukaacha kuogopa wanaokutishia kwenye maisha, hapo ndipo utapita katika imani na chochote utakachokihitaji kwa Mungu utapata. Ndio maana ukisoma Marko 11:23, 24 anakuambia kwa maana amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, Wala asione shaka moyoni mwake, bali aamini kwa hayo ayasemayo yatakuwa, atakuwa na lolote atakalolinena. Anasema, kwa hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Lakini kitu cha tano, viite vitu ambavyo, amini, kitu cha nne, viite vitu ambavyo havipo kama vile vipo na umeshavipokea. Viite vile vitu ambavyo hauvioni, lakini viite kama vipo. Ndio maana ukisoma kitabu cha wa Efeso, amini Waibrania 11:1 anakuambia imani unakuwa na uhakika na ni bayana ya mambo ambayo hajaonekana. Lakini ukisoma pia Warumi 4:16 mpaka 17 anakuambia basi ilitoka kwa imani iwe kwa neema, ili ahadi ile hakika kwa wazao wote, ni kwa wale walio na sheria tu, si walio wa sheria tu, bali kwa wale walio na imani ya Ibrahimu baba yetu sote. Kwa kumbe kitakachoweza kukufanikisha ni pale unapotamka kile ambacho hakipo kama kipo na ukaanza kukiishi. Lakini kitu cha tano ni kuwa tayari kutoa moyo wako kwa ajili ya Yesu, kutokuwa na mashaka, kutokuwa na hofu na kujua kwamba moyo wangu nilipoutoa ni sehemu salama. Ndio maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Mithali anakuambia hivi, mpe Mungu moyo wako, maana ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Lakini pia maandiko yanasema kwamba Mungu hukaa ndani ya moyo. Kwa hiyo tukimkabidhi moyo wetu, maisha yetu yatabadilika. Ndio maana pia ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 22:21 anakuambia mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Lakini mwisho pia anakuambia ukisoma kitabu cha Mathayo 7 kuanzia 7 anakuambia ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Lakini Isaya 65:24 anakuambia kabla hamjaomba nitakuwa nimeshajibu, na kabla ya kunena nitakuwa nimeshasikia. Leo nataka nikutoe wasiwasi. Ni kitu gani ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa kwenye maisha? Ni kitu gani ambacho kinakupunguza imani na kuishi maisha ya mashaka hapa duniani? Acha kuogopa chochote. Wote wanaokutishia hawatokupeleka mbinguni. Yeyote unayemwogopa atakuangamiza na hatokupeleka mbinguni. Anza kumwamini Yesu kwamba yeye yuko upande wako. Hata watu wapambane vipi, unapoamini hakuna giza la kuweza kuharibu maisha yako. Tembea na majibu ya maswali yako, usitembee na mashaka hapa duniani, ndipo utaweza kupata chochote kirahisi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Fuatilia mafundisho yangu na kupa uhakika mbingu utaiona, utajiri utaona hapa duniani na utakuwa nyota kila mahali hapa duniani. Nataka utume maombi 12, lakini pia usiache kutufuatilia kwa ajili ya vitabu. Vipo vingi vya kiroho, vya mahusiano na vya mafanikio na utajiri. Watu ambao wamechukua hivyo vitabu leo maisha yao yamebadilika na wamekuwa watu wakuu. Unasubiri nini rafiki yangu? Watu wote ambao wamepata ushauri kutoka kwetu leo maisha yao yamebadilika. Usiache kuchukua hatua leo ili nyota yako na maisha yako yabadilike kwa speed. Naitwa Apostle. I love you so much. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.